Mimi before nianze, Biblia inasema Kaisari apewe mali yake. Kwa hivyo lazima nitamgulie kupea Kaisari mambo yake kisiasa. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Say amen.
Amen.
Very good.
Acha nikae kando.
Point number 1. Nimeona mtu mwingine hapa anasema ati Raila akienda AU apoteze, ati asirudi Kenya. My friend, wewe ni mjinga aina gani? Unakataza mtu kurudi kwa shamba yake? Hamjui title deed ya Kenya ni ya Raila Amolo Odinga.
Correct.
Alafu unasema ati asirudi hapa. Wewe ninafaa utoke hapa. Umezaliwa na Mkongo na unaringa. Unasema Raila akianguka asirudi. Asirudi kwa shamba yake. Wewe una title deed ya Kenya.
Hawa.
Mbona usichukuliwe upelekwe China kuchukua loan? Hii shamba ni ya Raila Amolo Odinga na Uhurukenyatta. Usiongee kwa shamba yesi yako. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, saa yote ukitaka kuongea, toa Raila Amolo Odinga kwa mdomo yako. Hakuna mtu mwe Raila anatumanga kuja aongee hapa. Raila hajakutumu kuja muongelee hapa. Raila kuna mdomo. Na kama hajaongea ananitumanga. Si wewe.
Hawa.
Wewe unaongea kwa Raila kama nani? Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Hawa.
Hata ukipata mzungu anaongelea siasa ya Raila ni mimi nimeongea. Wewe unaongea kama nani? Wewe pia ni Prime Minister. Kwa hivyo hiyo mambo yenu ya kukuja hapa kuongea na slippers yenye ya kwenda bafu na unaishi kwa nyumba ya mabati hapa kwa single room na mtungi ya gas kama mwenye ako ICU.
Hawa.
Tunaongelea Raila mbaya. My friend, tukikutana na wewe hapa ukitusi Raila, tusi at your own risk. Na ukipigwa hapa ni God, Raila the Holy Spirit ndiye atakuwa amekupiga.
Hawa.
Mimi nataka niwaambie Wakenya kitu yenye Raila naona akiwa amekaa, hata upande miti futi 100 huwezi ona, na iko tu hapa.
Hawa.
Wacheni wazungu wakuje Kenya. Mjinga mwingine anasema hapa ati wasijenge sijui nini yao. My friend, wazungu ndio kusema hapa Kenya. Umejua Kenya, wazungu wa kwanza Kenya ni Wajaluo. Umesikia venye huyu mwenye ametoka hapa anaongea kizungu yenye imekatika katika. It was, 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 ndio nimesikia mpaka kizungu yake imeisha. Wazungu wa kwanza ni Wajaluo.
Hawa.
Na kama mnasema wazungu wasikuje Kenya, hiyo mnasema hata Obama asikuje kwao. Obama ni mzungu na ni Mjaluo. Kwa hivyo mkisema wazungu wasikuje Kenya, mnakataza Obama asikuje kwao. Nani Osama bin Laden mnamkataza asikuje kwao. Nao ni Wajaluo.
Osama alikufa.
Osama hajakufa. Wale huo mwenye anafuata Osama kwa hapa Siaya Bondo.
Osama ako wapi?
Sasa hivi tunataka kusanya Wajaluo wote wenye wanasumbua huko nje. Mpaka ule madamu ule Billy Abel ule mwenye ameuzisha. Tunarudisha Kenya, hao ni Wajaluo wetu.
Cartel pia, Vybz Kartel.
Vybz Kartel, hao ni Wajaluo.
Hawa.
Kila mtu mwenye anafanya vizuri huko nje ni Mjaluo.
Ronaldo.
Ronaldo naye ni Mbukusu.
Ronaldo ni
Mbappe ndio Mjaluo.
Hawa.
Hadi Ronaldo ni Bukusu.
My friend, nataka niwaambie hii Kenya mkiona hata mtu anasumbua huko Amerikani na ni Mwafrika, huyo ni Jaluo. Hakuna kilingine anaweza sumbua nje. Jaluo ndiye amekula kichwa ya samaki, ako na akili mingi. Kama ule Bukayo Saka wa Arsenal, ule ni Mjaluo.
Hawa.
Omondi.
Omondi.
My friend, nataka niwaambie hivi. Sasa hivi mnasema ati oh, Ruto hafanyi kazi, Ruto hafanyi kazi. Na wewe uko hapa Jacaranda unaongelesha microphone, hakuna mwenye amekutuma. Na Mkongo naye ako Kenya anasema akipigiwa simu na mwenye ako kwao, anasema niko ng'ambo. Wewe naye unasema Kenya kazi hakuna.
Tuko njaa.
Kazi hakuna na Mkongo naye ako Kenya na anasema ako ng'ambo. Anauza kahawa ng'ambo. Alafu unasema kazi hakuna Kenya. My friend, mtu aendaje shule kupata kazi? Mtu anaendaga shule ili ajue ku create job. Wewe amuka asubuhi, enda Marikiti. Chukua nini? Watermelon kilo 1. Katakata kwa ndoo kuja piga nayo sasa hapa. Watu wanaongea wakikula.
Hawa.
Ikifika jioni uko na pesa ya kuenda kulea nao watoto. Sio tunakuja hapo unakaa kama chokora. Unasema Ruto hafanyi kazi. Umejua ukaa hapa Jacaranda, Uko kwa dilema, hakuna uwezi jua kama Ruto anafanya kazi.
Hana TV.
Hauna TV, TV una watch kwa hoteli. TV news ya hoteli iweze kutosha.
Eyawa.
Hey, Ken.
Nunua TV ndio uone Ruto full. Na unanunua TV kubwa kama ya Mjaluo. Ile 86 inches.
55 inches.
Ndio uone Ruto akiwa amesimama full. Uone mpaka kiatu yake. Si TV inatoa Ruto hapa, siko peke yake. Na pia inafanya hivi. Mchele mchele imejaa.
Eyawa.
7 inches.
Ala unakuja hapa kusema Ruto hafanyi kazi, Ruto na hukuona Ruto.
Kuna
Ruto alivaa kiatu kala gani jana? Black gani? Unaona? Hadi watu hoteli. My friend, ukitaka kujua Ruto anafanya kazi. Ukitaka kujua Ruto anafanya kazi, nunua TV kubwa ya inatoa Ruto full. Uone. Akiwa Nyanza uone. Sisi tunajua hapa Kenya mahali nataka tu maendeleo. Nyanza, Rift Valley na Western. Huku kwingine kwa mlima, enda tuna Biblia kubwa juu ya gari. Si hao walipigia Ruto wakisema huyo ni mtoto wa Yesu, ndugu ya Yesu. Ruto akang'oa baa yenye Raila alikuwa anakunywa pombe pale State House, akajenga kanisa. Kanisa kuna pastor wawili wa kora.
Eyawa.
Ule Masai anaitwa nani?
Ole Sapit.
Sapit, Ole Sapit. Sadaka yake inalipwa na pochi la biashara. Hata huwezi reverse sadaka.
Eyawa.
Ukora kabisa. Alafu nasema ati oh, Raila nini nini. My friend, hii Kenya ni shamba ya Raila.
Leo upigi Kikuyu.
Raila hata akitoa paybill, utume shilingi 5, unakuja kutangaza hapa ati nimetoa shilingi 5. Wewe ni shamba ya Raila. Unaona Raila kienda shamba? Unataka kule wapi? Na wewe ndio shamba yake.
Eyawa.
Alafu mtu anasema hapa ati oh, Kikuyu msilie, ati bado mmekuwa represented kwa bunge. Kwa bunge na muna party. Party yetu ya UDA hiyo tumepeleka Nyanza. Tafuteni party nyingine. Na sasa hii katiba tumebadilisha.
Maliza, maliza.
Ukitaka kutengeneza katiba party una report kwa RailaAmolo Odinga. Unalipa 10 trillion.
Mano ke.
Point ya mwisho nikimalizia, juu naona Wakuria wanataka kuongea. Point ya mwisho. Point yangu ya mwisho nikitaka kumalizia.
Sisi ni Wakuria.
My friend, Wakikuyu, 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 Wakikuyu,
Wewe ni security ta.
Eyawa.
mkitaka Raila amini ya kwamba sasa hivi mnaweza mpenda, mnakuanga milioni 5. Sanyeni ID yenu yote sasa hii, mpe Raila 2027 akae nayo, aende ajipigie kura peke yake, ndio tuamini.
Kae maliza hapo umeogopa.
Sisi tunataka kitu yoyote kisiasa yenye inaweza dhulumu Wakikuyu, kila kitu. Nini kampuni ya gas tunataka ijengwe Mount Kenya, ikilipuka kufa dereva, kukufa makanga.
Na huyu jamaa anapiga siasa nyingi.
My friend, nyinyi mmetuchezea sana. Ati Kibaki 5 yangu 10 yako 10. Akiwa kwa wheelchair kidogo kidogo. Ati ukiona mapera haifanyi vizuri, ukiona miwa haifanyi vizuri, ng'oa upande mapera na kazi iendelee tu. Anaambia Waluhya. Sai watu wa Mount Kenya, hii uongozi mtaona kwa Viusasa.
Eyawa.
Hii uongozi mtaona kwa Viusasa. William Samoei Arap Ochieng amechukua uongozi. Sai jaribu hadi tukuone tu tao, ati haki yetu, haki yetu hivi na karatasi. My friend, sisi kama business community mtajua mjui.
Maliza Ken.
Mtajua mjui.
Maliza.
Raundi tumesema no maandamano.
No what?
Maandamano, no maandamano.
Eyawa.
Maandamano hatutaki until baba lie, of which hatalia sahi. Akilia tunatoka. Tunajua ni kubaya. Lakini asipolia hatutoki nje. Na tusikupate nje wewe pia. Tukikupata nje tutajua wewe ni unasaliti baba. Juu tutajua maandamano ni ya baba. Juu Kenya ni shamba yake. Wewe unaenda maandamano kuna shamba yako hapa Kenya.
Hey.
My friend, nataka niwaambie hivi. Tukikupata kwa maandamano yoyote na mtu yoyote mwenye Ruto amesema sawa na Raila amenyamaza, wewe ni nani useme ni mbaya? Kithure Kindiki sahi Ruto amesema ni mzuri, wewe ni nani unasema ni mbaya? Wewe ni nani useme ni mbaya? Tunaenda homecoming ya Kithure Kindiki.
Kithure Kindiki, kama unanisikia, pika kidheri, pika samaki, pika nyama, pika omena, vitu kama hizo. No mokimo hapo.
Eh, hawa.
Kikuyu akikuja unampea omena. Si walisema omena inawaangalia. Kama huwezi kula omena, kanyaga nje.
Leta niongee Ken.
Kama huwezi kula omena, kanyaga nje.
Eh, hawa.
Sasa hivi tunataka bei ya kila kitu. Hizi magari ndogo ndogo zenye wananunua. Umejua Mkikuyu hawezi risk kwa hii maisha. Hata pate bilioni ngapi, gari yenye anaweza afford, Probox ama Wing Road.
Eh, hawa.
Yenye anajua ikiumana, hakuna waru hapo nyuma na cabbage amefungua hapa kando.
Na jaba. Na jaba.
Anauza. Hawezi nunua V8. Anaweza filisika kama kuna gari. Na Mkikuyu ni mhitaji ku risk. Huwezi pata Kikuyu ata amewin jackpot.
Eh, hawa.
Mkikuyu hawezi bet Aviator. Aviator ni ya Wajaluo na Waluhya. Kwa hivyo tunasema hivi, Ruto, fukuza kila kitu Kenya. Na kitu tunataka uache ni Aviator peke yake na upeleke Mount Kenya. Wekundu wa bet. Omondi Wafula akijaribu kubeta Aviator isiende through. Lakini Njuguna akijaribu tu kuingia kwa Aviator direct. Round hii house levy lazima mulipe.
Ken maliza basi wae.
Unataka kuongea? Tugine okay.
Ati house levy?